Waweze kujua mbinu mbalimbali za kibiashara, lakini vijana wetu waweze kujua vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikawasaidia katika masuala mazima ya kiuchumi. Lakini mbali na hilo, tunaamini ya kwamba wakufunzi ambao tumewaleta ambao watatupitisha katika mada mbalimbali ni watu ambao wenye uweledi wa kutosha na wana uwezo wa kutosha. Hivyo ndugu vijana, niwaombe watakapokuwa wanawasilisha mada, tukae kwa kutulia na tuwe watulivu, ili mada zitakazokuwa zinawasilishwa muweze kuzielewa na muweze kwenda kuzifanyia kazi katika maeneo yenu. Lakini ndugu viongozi wote mliopo hapa na vijana, tunatambua ya kwamba tulimwalika mgeni rasmi ambaye ni naibu waziri wa viwanda, lakini kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wake na kutokana na maelekezo ambayo amekuwa amepokea ya alikuwa anatakiwa asubuhi sana awe amewasili Zanzibar katika shughuli nyingine ambayo inaelekea kule Zanzibar. Hivyo alitupigia simu na kutuomba radhi kwamba hatoweza kuwa mgeni katika tukio hili. Kwa hiyo alisema nimwasilishie salamu zake na wakati ujao watajumuika na sisi katika majambo mengine. Lakini pamoja na hayo, ndugu zangu, sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana tunapaswa kuendelea kushikamana kuhakikisha kwamba Ubungo yetu inakuwa salama. Lakini kama hatushikamani, kama hatupendani, hatutoweza kuwa salama. Lakini pia tutawashindwa au tutawafanya viongozi wetu kushindwa kufanya mambo mazuri au majukumu yao ipasavyo kama tutakuwa tushikamani nao. Kwa hiyo niwaombe sana, tunatakiwa tushikamane, tuwe wamoja ili kuhakikisha kwamba jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana na chama chetu cha Mapinduzi kinaendelea kuwa bora na imara. Lakini mwisho na kwa umuhimu mkubwa, niwashukuru wadau mbalimbali, taasisi mbalimbali ikiwemo MDH na taasisi ya Viwavi kwa namna ambavyo wameweza kutusaidia kutufadhili katika kongamano hili, lakini pamoja na wadau mbalimbali ambao walituunga mkono katika kuhakikisha kwamba tunalifanya kongamano hili kwa ukubwa wake. Ninaamini ya kwamba kongamano hili litakuwa lenye msaada mkubwa kwenu. Kwa hiyo tuwe tayari sasa kuwasikiliza wakufunzi wetu ambao tumewaandalia. Mara baada ya kuyasema hayo, niseme sasa kuwa nimefungua rasmi kongamano hili. Asanteni sana.
Makofi mengi kwa.
Kwa majina naitwa Nasib Mangush, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana jimbo lile la Ubungo, nikitokea kata ya Mabibo. Leo tumekuja kwenye kongamano hili ambalo limeletwa na mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wilaya ya Ubungo kwa ajili ya kuwakomboa vijana kifikra ya uchumi. Sisi leo tumekusanyika hapa pamoja na vijana wetu kwa ajili ya kujifunza jinsi gani ya kujikomboa kiuchumi. Kama unavyojua vijana wengi kiuchumi hawako sawa. Kwa hiyo leo mwenyekiti wetu tumpongeze sana Umoja wa Vijana Comrade Shedrack Makangula kwa kuandaa kongamano hili kwa ajili ya kutoa semina ya vijana kujikomboa kiuchumi. Na tumpongeze kwa hii hatua njema kwamba sisi vijana wachache tuliokuwa hapa tunaenda kuwa walimu wa wenzetu huko katika sehemu zetu tunazoziongoza.
Kwa swali leo Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo tupo tuna kongamano la semina mbalimbali na masomo mbalimbali yakiwemo mambo ya ujasiriamali, mambo ya tunafundishwa ni namna gani tunaweza kumkwamua kijana kutoka katika hali ngumu ya maisha kwenda kwenye hali kidogo nzuri kimaisha, kwa sababu tunajua kwamba serikali imekuwa ni ngumu kuweza kuwapa ajira vijana wote, lakini kupitia makongamano kama haya, kupitia semina kama hizi zinasaidia vijana kuweza kupata ujuzi mwingine mbadala ili uweze kuwasaidia kujishughulisha katika kujipatia kipato. Kwa hiyo tumpongeze mwenyekiti wetu wa vijana wa wilaya ya Ubungo Comrade Shedrack Makangula kwa maana ameamua kutafsiri kwa vitendo ile zana ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha vijana wanapata mazingira bora ya kuweza kujiajiri. Kwa hiyo tupo katika ile zana ya kuhakikisha tunawajengea uwezo vijana waweze kujiajiri, waweze kupata ujuzi wa mambo mbalimbali.
Naitwa Nathaniel Samson Maseke, anatokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni mbunge serikali ya wanafunzi, lakini pia ni waziri wa katiba na sheria mstaafu serikali iliyopita ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Asante. Nashukuru sana. Leo tumekutana hapa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo Na hii ni semina ya pekee yake yenye ubunifu wa hali ya juu sana. Vijana tumekutana kwa ajili ya kujifunza kwanza ujasiriamali, namna ya kutumia mitandao ya kijamii ili kuweza kujipatia kipato. Kwa mfano ukiangalia mtandao wa Facebook peke yake duniani kote una watumiaji takriban bilioni 3. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni platform nzuri ambayo unaweza kuitumia kama kijana, sio tu kwa kuchati, kwa namna ya kuweza kujipatia kipato. Lakini pia namna ya kutangaza bidhaa zetu, maudhui yetu afikie wakina nani. Lakini pia kubwa zaidi, afya ya akili. Kwa hiyo huu ni ubunifu ambao ni wa pekee yake, na kwa kweli vijana wameweza kujitokeza kwa wingi, wa vyuo vikuu, vijana walioko mitaani waliomaliza vyuo vikuu. Lengo kubwa ni kuweza kupata maarifa haya ili yatusaidie sisi, lakini tukawasaidie vijana wenzetu pia. Asante.